Miradi ya ujenzi wa mabwawa ya maji ambayo imefadhiliwa tayari inaendelea katika sehemu kame zilizoko kaskazini mwa nchi. Kaunti ya Garissa ikitengewa shilingi milioni 360, Isiolo ikiwa na shilingi milioni 144, huku Marsabit ikitengewa milioni 195 miongoni mwa kaunti nyingine.
In total, the government is funding water projects to the tune of Kenya shillings 2.1 billion in the Northern Water Service Board area.
Akizungumza katika kaunti ndogo ya Dadaab, katibu katika Wizara ya Maji Fred Segor amesema kuwa mradi wa Abakaile unatarajiwa kuhudumia idadi ya watu 600,000. Kulingana naye, serikali inapania kupambana na uhaba wa maji katika kaunti hizo 7.
In the water sector, our idea at the end of the day is to ensure that we minimize water stress in terms of the number of kilometers people go to fetch for water. And therefore, when we design a project, we do it so that we target eventually to ensure that we are within the 5 kilometers.
Mwakilishi wa wadi katika eneo hilo Mohamed Ali amesema mradi huo utapunguza uhasama baina ya jamii za wafugaji walio kwenye kata jirani ya Lagdera na Garissa ambao hutokea kila msimu wa ukame.
If the water is just nearby there, them, there's no point now of migrating from this location to other place. It will help those drop out of the schools.
Miradi hiyo ya maji inatarajiwa kukamilika katika kipindi cha mwaka mmoja hadi mitatu.